Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu tena, karibu sana katika dimba la Amani Stadium. Ni Simba Sports Club dhidi ya Mlandege Football Club. Nderemo hoi hoi, ndio hizo tena, timu zote mbili zikiwa zinatoka kule ndani wakiwa wanaongozwa na waamuzi wa mchezo leo kule Pemba.
Jezi nambari 13 pamoja na Che Okoro jezi nambari 35.
Lakini toka hapo tena ilikuwa ni timu ambazo kutoka nje ya ardhi ya Tanzania ikiwa ni pamoja na KCCA ya Uganda na URA ambao wamechukua mara moja moja.
Kwa upande wa kikosi cha Mlandege, golini yuko Isaka Hafidhi wa jezi nambari 4 na Yusuf Suleiman Haji jezi nambari 5.
Mtibwa, waamuzi wa mchezo leo, mwamuzi wa kati Nasir Salum akiwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 Ame Abdallah, mwamuzi msaidizi nambari 2 Abdallah Mbaruku na Yunus Kombo.
Washambuliaji ni James Sadiq Munge jezi nambari 17, Abdul Nasir Afsaha Kamari jezi nambari Nasir Salum jezi nambari 6, Mustafa Muhsin Juma jezi nambari 21, Musa Hassan Salum jezi nambari 20, Abdul Hamid Adam Juma jezi nambari 10, Fahad Musa Hassan Jamali atakuwepo katikati akisaidiwa na assistant namba 1 Ame Abdalla.
Kikosi cha Simba leo hii Aishi Salum Manula akiwa langoni, Henock Inonga akiwa ameanza na Jonas Mkude, Kibu Dennis, Chris Kope Mushimba, Pape Sakho akiwa yupo katika kikosi, Yusuf Mwilu vile vile Sadio Kanute, Patrick Israel Mwenda Mlandege chini ya kocha Abdulaziz Bakari, wao wanakwenda na 4-3-3, Abdallah Janja, Omar Omari pamoja na mlinda mlango Ishaq Hassan Abdallah Ali wanakwenda kuanza namna hiyo, na Hafiz Salom Mustafa Juma, kocha wa Simba huyo Pablo Franco,
Upande wa pili atakuwepo Abdalla Mbaruk, fourth official ni Yusuf Kombo, match commissioner ni Mgani. Simba ana pointi 3 na yote, maana yake Simba Sports Club itaingia katika hatua ya nusu.
Abdulaziz Bakach.
Mchezo kati ya Azam na Nyoso Boys utakuja kutoa nani atakuwa mshindi wa kwanza kundi A kati ya Azam ama Namungo.
Wakati kuanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Simba dhidi ya Mlandege kundi C. Nani ambaye anapata matokeo hapa? Ni subra tu ndio muhimu. Galu anakataliwa mpira ule, bado anacheza huku mpira unatolewa katika eneo lile, lakini mwamuzi anasema ni foul. Israel Patrick Mwenda, na shaka alikwenda kugongana pale, hiyo hapo kwenda kucheza mpira wa juu, kwa bahati mbaya kwenda kugongana na wachezaji wengine wa Simba wako huku, wako wakiwa na chati tu. HD na yuko pale Lupanda. Joash Onyango anatolewa sasa, kijana Masud Rashid Juma. Dennis Kibu Dennis anajaribu kuondoka, nafasi kwa Simba, Mugalu off target. Chris Kope, tazama alikuwa anaondoka Kibu Dennis, advantage ikaangukia kwa Chris Mugalu, lakini mpira ukaenda nje ile off target. Sako anajaribu kupita sasa kwa chini, mtasema ni foul. Pape Ousmane Sakho. Vijana wa Mlandege wakasema hapana, huwezi kwenda kiasi namna hiyo. Hassan Ramadhan Abdallah kaenda kumweka chini Pape Ousmane Sakho. Vizuri kwa kweli, Abu Bakar Ali Mwadini, Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho. Oh! Alikwenda kuvalishwa mtu kikoi pale. Kikoi kile ama kilemba. Pape Sakho, Pape Ousmane Sakho, Sakho kwenda kuwekwa chini, ni foul. Kwenda kuwekwa chini tena Pape Ousmane Sakho, kadi ya njano imetoka upande wa Mlandege, ananyanyuka hiyo hapo, alikwenda kumwekea mguu wakati anaondoka na safari zake. Pape Ousmane Sakho, kijana kutoka Senegal, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na wekundu wa Msimbazi. Nani anakwenda kupiga mpira hatujui. Haya, Chris Kope Mshiba kwenda kupiga mpira ule pale, anababatiza Israel Patrick Mwenda kwa Chris Mugalu, anaambia amekwenda kucheza foul kwa mchezea Omar Haji Omar, alamika maumivu kweli kweli. Hiyo hapo alikuwa anakwenda kucheza mpira pale na Chris Mugalu. Wakati huo kibendera kile cha mwamuzi msaidizi nambari 1 kilikuwa juu. Patrick Mwenda, Enoch Inonga tena anawekwa chini, ni foul kwenda kukutana na Hassan Ramadhan Abdallah, kadi ya njano Enoch Inonga. Pablo Franco Martin anamwambia huyu hapa hataki tena. Pablo Franco Martin namna gani huyo Pablo Franco Martin? Ehe. Lakini usalama upo, hawezi kufanya chochote Pablo Franco. Hiyo hapo Alikwenda kucheza foul kijana, alikwenda kucheza foul Hassan Ramadhan Abdallah kwa Henock Inonga, akauangalia mguu wake. Pablo Franco Martin amechukia kweli kweli. Gadiel Michael, fantastic. Simba katika mawindo. Oh, oh, oh. Foul kuelekezwa Mlandege. Ni winda sana. Tazama, alikwenda kurusha mguu ule kijana Abdallah Said Ali, akafyeka vile vile alipo Abdallah Yusuf Janja. Anaambia Simba pigeni. Kibu Dennis, mpira kwenda nje. Off target. Utulivu ni mkubwa. Utulivu ni mkubwa. Abdul Satari naye yuko hapo, tajiri wa Mlandege. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again yupo, akiwa yuko hapo vile vile akiwa anafuatilia kabumbu hii. Shabibu Ponda naye yuko hapo akisafiri kutoka Dar es Salaam.
Kwenda kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Haya, hiyo hapo Mlandege unaambia nendeni. Endeni na safari. Unapigwa mpira anakwenda nje kule. Donase Asa Mohamed alikwenda kuianzisha ile safari, lakini shuti ambayo imepigwa na Yusuf Suleiman Haj umeenda nje mpira ule. Kika wanacheza vijana wa Mlandege. Kadri muda unavyozidi kwenda wanazidi kuimarika. Said Silemba wanaanza tena huku Simba. Pape Osman kwenda kuwekewa mguu, ni foul. Kijana Hassan Ramadhan Abdallah anacheza foul na anakwenda kulalamika yeye. Hiyo hapo, tazama huu mguu ni foul ya wazi dhahiri wa shairi kwa Pape Osman Sako, na akaenda kulalamika yeye kwa mwamuzi. Israel Patrick Mwenda Mugalu kwenda kucheza pira pale, wanaondosha. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Simba dhidi ya Mlandege zinamalizika kwa timu zote mbili kutumia dakika 45 kuwindana hapa Zanzibar. Nam, dakika 45 za kipindi cha pili, twende sawa, twende pamoja. Mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mlandege Football Club. Wanajaribu kuweka mawindo Simba. Pasi inakuwa kubwa sana ile, anakwenda kucheza Abubakar Ali Modini. Mpira bado wanao Simba, Chris Mugalu. Mugalu alikwenda kunyoosha msuli wake Chris Kope. Tazama ule mpira umepigwa ukaenda upande wa pili. Jaribu kuondoka Mlandege, safi kweli kweli hiyo. Hassan Ramadhani Abdallah akaweka pembeni. Haya, Bashima Sauli anaweka ndani kule kwenda kucheza mpira unatolewa nje. Kona. Wana mpira, wanaambia mpira ulikwenda kwenye mkono. Mwamuzi anaambia mikono yake ilikuwa nyuma. Mikono ya mchezaji wa Simba ilikuwa nyuma. Hivyo mpira ukienda kufuata mkono kwa staili ile hakuna foul. Hiyo hapo tazama, alikwenda kupiga mpira pale Bashima. Na ukiangalia kweli mchezaji wa Simba aliweka mikono nyuma, ile inachezeshwa na elimu unapata vile vile. Inaweka kona ndani huku inagongwa kichwa na kwenda kukamata Aishi Manula. Warm up kwa upande wa Simba. Bila shaka akiwa analalamika mkani si shwari. Rui Mamu, Sheikh Mukoro anapata tena nafasi. Chris Kope anakwenda nje. Chris Kope
Simba wanafanya mabadiliko, wanatoka wachezaji watatu: Chris Mugalu jezi nambari 7, Pape Sakho 33, Bernard Morrison jezi nambari 3 pamoja na Sheikh Mukoro jezi nambari 35.
anakwenda kwenye bench. Bernard Morrison, Pape Sakho tu wanajaribu kucheza tena, kashapigwa mtu chenga Amana Hassan Ramadhan Abdallah. Oh, anapishana nao Hassan Ramadhan. Bernard Morrison anakataliwa huko na Rashid Masud Juma. Bernard anakwenda kuchukua kadi ya njano. Bernard Morrison anakwenda kuchukua kadi ya njano. Mwanae sana Jonas Mkude anamwambia mwanangu acha hizo. Bernard Morrison hiyo hapo, tazama alikwenda kucheza ndivyo sivyo. Bernard Morrison alikwenda kumchezea sivyo kabisa kijana huyu.
Yusuf Suleiman ajaleka ndani, pasi ile kwenda kucheza mpira na kwenda nje. Oh, David weka nzuri kweli kweli, anajaribu kucheza sasa Kibu Dennis. Kibu Dennis mpira anakwenda nje kule. Atu akamwekea Kibu Dennis, akaenda kumtoroka mlinzi huyu, left foot yake inakwenda kidogo tu katika lango la Mlandege, off target. Tan wajaribu kucheza tena kwa Mlandege, foul. Kadi ya njano kwa Israel Patrick Mwenda. Mashima anakwenda kwenye bench
Mlandege wanafanya mabadiliko.
pande wa Mlandege.
Bashima Sauli Saite anakuja benchi, nafasi yake inachukuliwa na Abdul Hamid Adam Juma aliovalia jezi nambari 10.
Marejea picha inaonekana hapo. Huu dambwi dambwi bwana, mambo mazuri, pasi za kisigino. Hassan Ramadhan Abdallah katika kiwango bora leo. Gadiel Michael na vile vile kwa upande wa Simba Yusuf Suleiman Haj, matata kweli kweli. Hiyo hapo. Anaambia chukua hiyo Kibu Dennis. Hiyo hapo Hassan Ramadhan Abdallah, kijana wa Mlandege, beki wa kulia Abdallah Said Ali na rasta zake zile Kibu Dennis, Masud Rashid Juma, Yusuf Suleiman Haj kana kupiga mpira umekwenda nje. Dakika 5 zimesalia.
Jezi nambari 2 pamoja na Kibu Dennis wanatoka, anaingia Shomari Kapombe jezi nambari 12 pamoja na Meddie Kagere jezi nambari 14.
Shomari Kapombe, Gadiel Michael naye anakwenda kwenye bench. Meddie Kagere ndio anakwenda kuchukua nafasi ya Kibu Dennis. Wana dakika 3 tu. Akiwa anatoka nje Yusuf Suleiman Haji, Mustafa Juma ndio anaingia.
Yusuf Suleiman.
Cheza mzuri kweli kweli, uko anakataa Abubakar Madini, foul kuelekezwa Simba.
Jopo la
Bila shaka mwamuzi anakwenda kumwambia namna gani, mbona hatumuelewi.
makocha limemtangaza ama limemteua mchezaji Hassan Ramadhan Abdalla Mwanzu aliovalia jezi namba 4 wa Mlandege.
Pablo Franco Martin anapewa kadi ya njano. Cheron kwa upande wa Simba ndio amekula ile kadi ya njano. Kadi imekwenda kwake ile. Naam, dakika 90 za mchezo wa kundi C kati ya Simba na Mlandege, pambano linamalizika.
Matokeo haya ya bila kufungana ni kusema kwamba Simba imeingia katika hatua ya nusu.
Pambano linamalizika. Timu zote mbili zikiwa hazijafungana.